Viongozi wetu hawa wawili wanaungana pamoja na Mheshimiwa Dr. Shein, Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, ambaye ndio kiongozi mkuu kwetu Zanzibar, ambaye anafanya vizuri, na haya yote ambayo nimekuja kuyaona na kuyatembelea na kushiriki nayo ni sehemu ya matokeo ya kazi anayoisimamia rais wetu Dr. Shein. Tumpigie makofi. Kwa mimi kama mtendaji mkuu ndani ya serikali, wajibu wangu ni kuona kama shughuli za serikali zinaenda kote nchini, na hii ni ziara yangu ya kawaida kupita kwenye mikoa yote Tanzania, na leo niko kwenye mkoa wa Kusini Unguja kuja kuona huduma za afya, sekta ya elimu, maji na miundombinu na shughuli nyingine ambazo wananchi wanazifanya na wanahudumiwa. Nafurahi sana leo kupata fursa ya kuja kuona mwenendo wa utoaji huduma za upimaji hapa kwenye kituo chetu cha afya cha hapa Kizimkazi Dimbani. Huduma hii ni maelekezo yaliyokuja serikalini kwamba ni lazima tuyatoe, na aliyetuelekeza ni wale viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi kwamba tuhakikishe kila maeneo kunakuwa na huduma hizo. Na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi pale alipo ameandamana na viongozi wenzake wa vyama vingine vya siasa. Viongozi hawa wanataka kuona Chama cha Mapinduzi kinatekeleza maelekezo ya chama cha wenzao kwenu nyie wa Tanzania. Nimetoka kuzungumza na watumishi wa serikali, nimewaambia haya ni maelekezo ya chama tawala, lazima yatekelezwe, na mtekelezaji ni nyie watumishi wa serikali. Na mimi kama msimamizi ni wajibu wangu kukutana nao, kuwakumbusha wajibu wao, kuwaambia serikali hii inataka nini, na fedha hizi ambazo nyie mnazilipa kama kodi, ambazo na sisi tunatumia kujengea na kuimarisha huduma za afya, lazima zirudi tena kwenu wananchi. Na nimemhakikishia Mheshimiwa Mwenyekiti ambaye ni mjumbe wa Halmashauri Kuu Taifa, anamwakilisha mwenyekiti wa mkoa, na hapa nimemkuta mwenyekiti wa wilaya, kwamba maelekezo yenu kwa serikali yenu yatatekelezwa, na mimi kama msimamizi nitasimamia kila mahali panapotekelezwa kutoa huduma kwa wananchi hao. Na nimewaambia kabisa watumishi wa serikali, serikali hii haina mzaha. Mtumishi mzembe hana nafasi kwenye serikali hii. Mtumishi ni mhudumu wa Watanzania. Mkurugenzi mhudumu, mkuu wa wilaya mhudumu, mkuu wa mkoa mhudumu, na yeyote aliyoko ndani ya ofisi ya mkoa, ndani ya mkuu wa wilaya, ndani ya halmashauri, mpaka kwenye shehia, hawa ni wahudumu. Sisi sote ni wahudumu. Tumeapa na kuhakikishia Watanzania kuwa tutahudumia. Kwa ni wajibu wa watumishi kufanya haya. Niliwaambia kwamba nakuja kuwaambia kwa wananchi, na wananchi msisite kutuambia mtumishi wa serikali mvivu, mwizi, mla rushwa, muomba rushwa na mbadhirifu wa mali zetu za serikali ambazo nyie mmelipia kodi. Na sisi tunaamini huyu amepata fursa ya kufanya kazi serikalini kuwatumikia nyie. Wako wengine wamekosa fursa hiyo, lakini wana uwezo, wamesoma, wana uwezo wa kufanya kazi, waaminifu, waadilifu. Huyu akifanya uzembe tunamuondoa hapo hapo na hatuna mjadala, tunamuingiza mwingine kwa sababu nyie mpo. Kwa watumishi wa serikali mnisikie, nishasema kwa wananchi, na wananchi watasema mbele ya viongozi kwamba hapa tuna mtumishi mvivu,